Watoto wengi wamesoma na kila mwaka kuna watoto wana graduate, wanafuzu, yani wamefuzu, lakini nataka kuambia hivi, hawana kazi. Sasa kama kila watoto mwaka wanamaliza masomo, wanamaliza courses zao, na kampuni zinafunga na watoto wanazidi kusoma, angalia mbele. Itafika wakati ambapo serikali ikisha chanuka itakuwa inapatia watu wanafanya kazi kwa masaa matatu, unaenda nyumbani, wengine waingie waende nyumbani, wengine waingie waende nyumbani. Ndio at least population ya wale watu ambao wana kazi wawe na angalau wanashare kazi ya siku moja, wanafanya watu wanne na wanaenda kwa shift. Andika chini. Itafika wakati utakuta kazi hakuna, hoteli zilifunga. Kama hoteli zikubwa zilifunga, zilikuwa na watu karibu 5,000. Hawa watu walienda wapi? Walirudi kwenda kung'ang'ania, labda mwingine achome mahindi na mwingine anachomea hapa. Vita zimeanza, vita za biashara. Nchi ama taifa likikosa mwelekeo, watu hutingika sana. Nilipeana mawaidha na maoni kwa serikali ya William Samoei Ruto, lakini haikutaka kunisikiliza. Na ndio unaona Gen Zs wanatoka wakienda kwa barabara, hawana makosa, wanalia. Unajua ukiwa na watoto kwa nyumba na we babu unaenda unalewa, unakunywa pombe na unawacha na njaa, lazima wataibia jirani. Gen Zs wa msingi ulitingika na ukakuja ukarekebishwa kidogo wakati wa Kibaki, na ukakuja ukarekebishwa kidogo kwa utawala wa Uhuru, lakini ilikuwa inaendelea kuzama. So wakati wa Ruto ilikuwa ishazama, anashindwa, akashindwa kufufua. Kwa sababu nakumbuka tuna maono Mungu alinipa kama Ruto president wetu ni vice president wa Kenyatta, na wakati huo walikuwa hawajakosana. Nilikuwa Kawangware kule juu, Mungu akanipa maono, nikaona niko State House, wamechimba mtaro na wanachimbua zile visiki, zile zote zimechimbuliwa, na nikaona mwamba mkubwa State House. Lakini mwenye alikuwa amesimama juu ile mwamba alikuwa huyu president. Nikaambia watu wa Mungu na nikatangaza, lakini hakuna mtu anaichukulia hatua ama maanani. Wanaona, unajua shida ya wa matajiri wakishaingia kwa uongozi wanadharau maono, na wajui maono yanaongozwa, uongozi unaongozwa na maono. Nchi ikikosa prophet, taifa likikosa nabii, president akikosa nabii, mtawala akikosa nabii, hata mwanadamu akikosa nabii, hata ndoa yake hutingika. Kilichosumbua Ayubu akapigwa na magonjwa na kila kitu ikaenda ni kukosa nabii. Ayubu hakuwa na nabii. Afadhali Hezekia alikuwa na nabii. That's why alipoanza kuugua, kugonjeka, nabii alimuendea. Duniani kama huna nabii, hata siku yako ya kufilisika hujui. Hata siku yako ya kufilisika hata hutajua. Maana huna anayekutia moyo, hauna nabii. Kinachosumbua president wetu Ruto Nakwambia for free, hana prophet. Yeye ana guess tu. Yeye ana guess tu. Kilichofanya utawala wa Moi kuendelea sana, Moi alikuwa na prophet. Na prophet wake alikuwa hapa Kawangware. Na alikuwa prophetess mama. Alikuwa anaelezea Moi na anamuombea. Na wengi wanamjua. Moi aliendelea kuishi na watu wakamheshimu. Na kuambia ukweli, hata kama unasema President Mwai Kibaki hakuwa na nabii, alikuwa mlevi. Hakuwa mlevi. Aliheshimu sana kanisa na akaheshimu sana watumishi wa Mungu, na kunaye aliyekuwa anamuombea. Nikuulize hivi, Naaman alikuwa mfalme. Naaman hakuwa na prophet, lakini alikuwa na waombezi. Na wakati Naaman alikuwa na waombezi, kuna mahali ambapo waombezi hao walifika wakasema, magonjwa yenye Naaman ako nayo, sisi tuna mahali tunafika, haya yanahitaji baba wetu wa kiroho. Ndio wakaenda kwa nabii baba yao wa kiroho, wakamwambia tuna mfalme tunakuletea, na hizi ndio zawadi zake, hii ndio sadaka yake, usimuitishe, tunatoa kwa niaba yake, wacha tu yakuje umwombee, maana tunamjua hana roho nzuri, hana roho ya kutoa, lakini tumemtolea. Na ndio wale watu wakaenda wakamwambia twende kwa prophet utapona. Yeye alidhani kwa masomo yake atawekewa tu mkono ama ambiwe pona na itoke yote. Haikuwezekana, kwa sababu hajawahi tubu, hajawahi ingia kanisani. Hakuna shortcut. Hata ulete mali milioni 1, hata ulete mali bilioni kadhaa, lazima utaenda tu toba kwanza. That's why aliambiwa utaenda kujichovya mara 7. Hiyo ni toba ya mara 7, kwa maana wewe ni mchafu kiroho sana. Ndiposa akarudi akihuzunika akisema, kwani mali yangu haingeweza nitakasa? Kwani sadaka zenye mmetoa zingeweza kunitakasa mpaka niambie niende kujichovya katika maji mto chafu? Ndiposa wale ambao walikuwa waombezi wake wakamwambia, hapana, fanya tu hivi, enda toba. Akamwambia, kwani lazima nitubu? Mimi ni tajiri mkubwa. Akamwambia, hata kama ni tajiri, sasa shuka chini kama Zakayo tu, enda ujichovye mara 7. Na alipojichovya kweli alipona. Hawa wakubwa unaoona, hata rais anajua toba, ni vile hana prophet. President angekuwa na prophet ambaye anamwamini, na asiangalie prophets wenye ani watu ambao wako juu sana. Nilimwambia aende, hata anaweza enda huko Kibera atafute kule nabii, hata anaweza enda kule Mathare atafute kule Korogocho, atafute nabii ambaye Mungu anamnenea, ndiye atakuja okoa maisha ya President William Samoei Ruto. Lakini watu walio kule juu, watu ambao ni makibishop wenzangu, wale wako kule juu, anapotelea kwa hao, chini kumeoza. Unajua sauti ya Gen Z haiko Runda. Hata wakifanya maandamano hawaandamanangi Runda, wakifanya maandamano hawaandamanangi Lavington, hawaandamanangi Karen, wanaandamananga kwa vijiji. Sauti zao zinaishi kwa vijiji. Kwa hivyo lazima rais asikilize watu walio kwa vijiji, asisikilize watu wanaokaa Lavington na huko kwingine na Runda. Utapata shida, maana sauti za hawa ziko kwa vijiji zinazokusumbua. Watu wa Runda hawakusumbui, au mnabishana nao kifedha. Watu wa Lavington hawakusumbui, mnabishana nao kifedha. Wale watu wanakaa kule High Ridge hawakusumbui, mnabishana kifedha, mnatoshana.
But wanaokusumbua ni hawa wanaotaka uende ukae nao kwa ground, uone vile watoto watu wanateseka. Mr. President, hata ukiona wakikuja kwa mkutano wakisema nini, ni shida, wanalia, wanakuja wasikie neno moja linaloweza waridhisha. Hawa watoto wanahitaji neno moja ya kwamba wanaweza pataje kazi, wanaweza pata aje kazi, hiyo tu peke yake. Na angekuwa mimi kwa ujinga wangu, ningetumia ujinga wangu kidogo kusaidia wawili watano. Hakuna kazi. Unajua State House ingekuwa na kazi ungewaita State House. Lakini mimi natoa ushauri kwa rais, kazi ingekuwa State House angewaita State House. Lakini kwa sababu kazi haiwezi kuwa, hata anajua kazi haiwezi kuwa State House, huku tu mashinani, huku tu kwa vijiji kuna kazi. Njia rahisi, fungulia biashara Kenya. Ruhusu biashara zikuje Kenya. Watoto hawa, na uruhusu county government, waambie county government wasiwasumbue, wauzie mahali mtu anaona anaweza uza. Wauze wakiwa kwa barabara, wacha wauze, bora wasiingie katikati ya barabara, kando ya barabara, wacha wauze. Then county government icollect ushuru kwa hao, hata kama ni shilingi 50 kila siku. Utasikia kelele. Lakini wakienda kwa barabara wanafukuzwa. Wakienda wapi wanafukuzwa. Mwisho wake wanasema watoe ushuru. Watatoa wapi? Waibe. Unasema mtu alipe ushuru na hawana. Na hawana. Vaa kiatu cha watoto wengine. Vaa kiatu cha watoto wengine. Wako wawe ndio au unaambia toa ushuru na hawana hata chai hawajakunywa. Ruhusu biashara, fungulia watoto wa watu biashara. Wacha wasivunje vibanda, wawajengee vibanda kando ya barabara. Watakupenda na nchi itakuwa na fedha. Waruhusu walime, ushuru wa ukulima waotolee, taxes nyingi watolee, yani watolee tu. Hao watu wa bodaboda, wa pikipiki watolee ushuru. Afadhali punguza zaidi, hutawaiona shida na watafurahi na pesa itakuwa kwa nchi. Wakati mwingine hao ndio wanapiga kura, ama hiyo kura labda mnapata kwa njia nyingine, lakini kama ndio hao wanapiga kura, hao ndio wanapiga kura, wanatafuta mtu wa kuwasaidia, sio mtu wa kuwasumbua, wa kuwasaidia vile walivyokusaidia. Maneno peke yake haitawaiwaridhisha. That's why wanalia wakisema wanakupenda Mr. President, but wanalia wakitafuta ni nani mwingine anaweza wasaidia, kwa sababu huna nabii Mr. President, huna prophet. Umejiweka kwa watu wanaofikiria mambo ya ng'ambo, wanajifikiria vile wataenda Australia kufungua makampuni. Hao ndio advisors wako. Tafuta advisors kutoka hapa hata Kawangware huku kwa vichaka, utapata chenye nakwambia ni ukweli. Kando ya barabara, lakini si karibu na barabara. Ruhusu watoto watu wafanye biashara. Tuna mshirika amekuja hapa akaniambia, "Prophet, niombee biashara yangu." Nikamuuliza, "Unafanya ya wapi?" Akasema anauzia kule kwa highway pale Westlands, lakini ana njugu ya shilingi 500, anashikwa na kanju, wanamlipisha shilingi 5,000. Surely atakupigia kura huyo? Swali tu. Unajua Alilika county government, anasema huyu rais mwenye tuko naye ndiye anafanya ananyanyaswa. Hata atasema mwenye yuko, hata atasema Sakaja. Kweli watu hawana huruma. Mtu anauza njugu ya shilingi 500 na bado wale county government waliochukua zile njugu anasema walikula. Watu watawawekea sumu. Kuna mtu atakasirika ataweka kwa njugu sumu. Sawa, simuendelee. Sikiza vile Ayubu ananiambia. Kitabu cha Ayubu mlango wa 32 mstari wake ni wa 5. Basi Elihu mwana wa Barakeli wa kabila ya Buzi akasema, mimi ni mdogo kwa umri, ninyi ni wazee. Ndio sababu niliogopa, sikudhubutu kuambia kile ninachojua. Wakati mwingine naweza kuwa na mambo ya kushauri hata government, but unaogopa kwa sababu hawasikii, na wakisikia wanataka kukuletea mambo, wakuangalilie, wakuletee scandals, si umefanya hii, umefanya hii, na oh, kanisa yako haina ushuru, kanisa yako, yani wakuletee tu vituko. Maandiko yanasema mstari wa 7, nilifikiri yafaa umri useme, na wingi wa miaka ungefundisha hekima, lakini ni roho iliyoko ndani ya mwanadamu, pumzi ya Mwenyezi Mungu ndio impayo yeye ufahamu. Nakupa hiyo kitabu President, si ati upati, utaipata tu. Mimi nakupa ushauri, tafutako tu mbinu. Niulize mimi na biashara, nilizaliwa wapi na ninatoka wapi? Ni Mkenya, na ninaenda kila kaunti kila wakati, na nikiangalia vile watu walivyo, nachukua akili yako na kuombea sana Mungu akupe neema yenye mimi niko nayo, ungesaidia taifa. Maana watu walikupenda na watu wakakuheshimu, hata mimi nikakupenda mbele za Mungu. Unajua, nilikosana hata katika familia yetu kusema wakati Roho Mungu alininenea, Mr. Ruto utakuwa president, na watu wakanipinga kwa mitandao, lakini nilisimama imara nikasema lazima Mungu amesema utakuwa. Wala hata waliokupinga hawakukupigia kura, unajua unakula nao. Na hata mimi niliyejionyesha wazi nikakwambia ukweli, hata hujawahi piga magoti ukasema Mungu ana biashara abarikiwe. Unajua ni risk mambo mazito sana kutoka kwa utawala wa Mheshimiwa Uhuru kwa sababu ya kusema hivyo. Na nilisema kwa sababu nilisikia sauti, na jinsi ambavyo nimetangaza sauti ya pili kuhusu ni nani atakuwa rais. Roho Mungu aliniambia sio kubahatisha, nasikizanga sauti ya Mungu, kwa sababu nabii kiongozi anafaa kuwa na prophet, kansela anafaa kuwa na prophet, governor anafaa kuwa na prophet, any mheshimiwa hata OCS anafaa kuwa na prophet, hata sijui niseme nani, kila mtu ambaye ana uongozi anafaa kuwa na nabii. Mpaka watu wote wanafaa kuwa na nabii. Kama una nabii, Na usiwe na nabii wa kudharau dharau, usiwe mtu wa kudharau manabii. Sikiliza nabii. Wezi enda hiyo kanisa, huyo hapana, huyo nabii labda huyo aongei kizungu, nataka wala wapi? Utakutania hapa. Oh, hiyo kanisa hapana, hapana, huko ni ndani sana, hapana, huko ni ndani. Endelea kuguess, endelea kubahatisha, endelea. Dhahabu inachimbwa sana na una risk ndio unaipata. Na wanaochimba ile dhahabu wana risk, wanachafuka na wanakuletea dhahabu. Watu wanaoomba wakitubu, wakikesha, wakilia, wakigaagaa, ndio wale watakao kufanya ukaiona tamu ya pili, kama utatii sauti ya Mungu. Na kama utathubutu kuingia katika nguvu, kuimaliza ni shida, na Kenya itakuwa na shida kubwa. Naona mtego mkubwa. Taifa hili nzuri tu, miti hizi mizuri tu, taifa hili lenye jua inawaka, mvua inanyesha, taifa nzuri la Kenya, tuliombee sana. Ayubu mlango wa 39 mstari wake wa 13. Mbuni upigapiga mabawa yake kwa furaha, lakini hayawezi kulinganishwa na mabawa na manyoa ya korongo. Wale wanaojua korongo, korogo inaitwa korogo. Huyataga mayai yake juu ya ardhi na kuyaacha yapate joto mchangani, bila kujali kuwa mguu hawezi kuyaponda, kwamba baadhi ya wanyama wa porini waweza kuyakanyaga. Yeye huyafanyia makinda yake ukatili kama vile si yake. Hajali kwamba tabu yake inaweza kuwa bure, kwa kuwa Mungu humjalia hekima, wala hakumpa fungu la akili njema. Lakini akunjuapo mabawa yake kukimbia, humcheka farasi pamoja na yeye aliyepanda. Yani huenda mbio kuliko farasi. Bora tu amekunjua mabawa, huenda mbio kuliko farasi. That's why anacheka farasi. Lakini ana hekima, hajali, bora tu ametaga mayai yake kwa ardhi, anaifunika mchanga, hajali. Na kumbe Mungu ndiyo dhingira. Vitu vingi tunavyomtumikia Bwana, usijali muda wako utaisha, usijali fedha zako zitaisha, usijali kuwa kama korogo. Huyu ndege wa ajabu. Nilikuwa nauliza Mungu aniambie neno moja la kuambia, akanituma na kitabu cha Ayubu 37 mstari wa 19. Tuambieni yapasayo kuambia, hatuwezi kutayarisha shauri letu kwa sababu ya ujinga wetu. Tuna vitu vingi sana, lakini kampuni zile kubwa zimeteka na kuharibu kazi za watoto watu.
Kenya government na county government wangechimbia watu tu visima kuliko, kwa sababu collection ya pesa zinazoingia every month ni nyingi, wangejaribu kuchimba visima. Hata mimi kama sadaka inaingia najaribu kununua hata chombo kama hii microphone, kama hii yenye niko nayo, kama naweza nunua hii. Kwa hivyo county government wangekuwa werevu wa kuchimba visima vya maji kila mahali. Waende kule Turkana wachimbe visima, waende kule Ukambani wachimbe visima, wachimbe tu visima. Waseme wacha twende hasara ya mwaka mmoja kuchimba visima kwa kila kaunti, na iwe ni order, kila kaunti iwe na visima 50 ama 100. Vikichimbwa vinajengwa, vinatoa maji. Watu wanatumia maji for irrigation, watu wanatumia maji kukunywa. Nchi ingekuwa na mabadiliko makubwa sana. Maji tu, visima, wacha kampuni, visima vingesaidia vijana wengi wangeingia kwa ukulima. Then chakula chenyewe kisapotiwe na government, iwatafutie huko nje mahali pa kupeleka kama vyakula, maana Kenya ingekuwa iko mbele kwa vyakula. Wakulima wa mahindi, serikali inunue mahindi kwa gharama nzuri, iwasapoti hao wakulima, iwatafutie soko nzuri. Kenya ingekuwa mbele sana. Wale watoto wetu wanaosoma wakimaliza, sasa wenye walimaliza this year, wale ambao wanamaliza the coming year watapata, hawa hawajapata kazi. Sasa kama hawajapata, wale wengine watapataje? Ukija upande kama wa driving courses, serikali hata ingetoa hiyo ikue kidogo sana, hata walipe 3,000 wafundishwe, because watafanya kazi tena kwa government. Waambie wajifundishe, wasiweke masharti mengi ya kukulia sijui nini, vitu tu vingi mpaka unashangaa kweli tuko nchi gani? Kila mtu anataka mpaka afinye kidole pesa yake itoke, ya kidole tu. Mwingine aende apige picha pesa yake itoke. Yani department ya kupata hata inaitwa driving license, watu wanakulia karibu 12. Kila mtu anakula yake ndani ndani, kufinya kidole, yani kitu yenye hata haina maana. Kupiga picha, ufanya nini? Kila kwa sababu kazi hakuna. Na wenye ambapo sasa inasaidia ni watu wanaokaa maisha mazuri. Angekuwa mimi ningesimamisha mashini hata kama inafanya nini. Mashini kama za kuchuna majani chai, ningesimamisha hiyo vitu mara moja. Niambie watu waende wachune majani chai. Vijana waende wachune kama inawezekana. Yaani sehemu ambayo ninaona inaweza tumika ya mkono ninasimamisha. Mashini za kuganda unga kama ya kampuni fulani, natoa order watu waende wakande na mikono zao. Kwa sababu kuna watu wanasomea hata kuganda unga hakuna, mashini inakuja wakienda kwa hoteli ama kwa kampuni, mashini ndio inafanya. Mashini ziko zinashona mpaka gunia mahindi. Nitasema nitaamurisha mashini, hakuna mashini ya kushona magunia za mahindi. Watoto wetu waende washone wapata angalau unga, chakula. Ningesimamisha vitu vingi sana vya mashini zinazofanya. Niseme watoto wetu wafanye kwa niaba ya mashini. Maana machines ziko faster, zimenyima watoto wetu kazi. Ningetoa order wasisumbuliwe na county government. Kama wananunua vitu bora na receipt. Yeye kama amekata license ya kuuza kwa wholesale, Iwe chini, anatembeza vitu akiuza, asishikwe shikwe mara nini, mara akienda hii anashikwa, akienda upande anashikwa. Wapewe ruhusa ya kuuza vitu, wanaweza tajirisha nchi kuliko kufilisisha nchi. Siku moja itafika, ninayoyasema yatakuja tokea, yatakuja tokea. Kuhusu wizi, ningetoa amri na oda. Jirani akipata jirani mwenzake mtoto ameiba kuku ama ndizi, natoa oda, huyo jirani atafute kazi yenye huyu kijana atamfanyia mwezi mzima akisimamiwa na chifu. So huyo jirani anamwambia kama ni kulima shamba eka moja alime mpaka amalize, sio kufunga yeye jela, ni kutoa oda. Anayepatikana anaiba kuku ama ndizi asifungwe jela, lakini wamfanyishe kazi mpaka siku nyingine, na bila kula, anakula jioni. Vijana wangekuta hata kuku imekufia kwa njia hawezi beba, anaogopa ile adhabu ambayo anaweza ipata. Hiyo tu ya kumwambia sasa utalima bwana, utalimia huyu, maana unaibaje na hukulima? Alafu anamsimamia analima. Na kama mtu ana shamba kubwa ya kulima, anapewa oda, atakuwa anamwendea maji asubuhi, jioni, anamlishia ng'ombe mwezi mzima, alafu awache. Anamwendea maji, anamuoshea, anamfanyia kazi mwezi mzima. Jina la Yesu liinuliwe. Kwa hivyo nikisema taifa letu linahitaji mpango, la sivyo hakuna kazi mbele. Taifa liko na shida. Naona mbele hakuna kazi. Haki hakuna. Maisha yenye yanaenda kuwa mbele yatakuwa maisha ya kurisk. Wakati unafika hakuna mtu atakuwa anakula chakula kwa ofisi, na hakuna mtu atakuwa analetewa chakula na mtu wa ofisi. Mtu atakuwa anaenda kazini anarudi kula nyumbani. Niulize kwa nini? Hakutakuwa na kazi. Manager ako hapo mbele, supervisor ako hapa, kazini yake amesomea hiyo kiti na ako nyumbani. Shetani anaweza mwingia akampa sumu, ndiye aambie yule apply hiyo kazi kuja upate. Itakuwa ni kuuana tu, si kuuana kisu. Itakuwa hivyo. Miaka inakuja, kama hakuna kazi watu watakuwa bora, yani hivyo, afadhali akuue apate hiyo kazi, afadhali hivyo. Ndivyo Roho Mungu ananionyesha. Spirit hiyo inakuja mbele na inakuja mbele, inakuja haraka sana. Spirit hiyo inakuja. Kama nasema uongo niambie. Mbona saa hizi mtu anakuta kwa barabara anakuibia pesa na hujui vile amechukua? Si ni kama amekuua. Wengine wanapulizia watu madawa fulani, unalala, anakuiba na anaenda. Na angekuwa na kisu ama sumu, sio ni njia moja ya kukuua. Itafika wakati hata mtu kutembea na shilingi 100. Itafika wakati watu watakuwa na kushambulia watu na kupora watu. Itafika wakati watu wataogopa mpaka mashamba itakuwa inalindwa. Mtajiri mpaka watu wa kulinda mashamba. Na mwenye hana uwezo atafanya nini? Atamwambia nilindie ili shamba, nitakapovuna nitakupea gunia moja. Hiyo pia bado ni kama amemuibia, sababu hakuna kazi. Watoto wanamaliza shule au wengine hawajapata, wengine hata miaka 3 hawajaipata, wengine hata miaka 4 nyuma hawajaipata. Ni kwa sababu ile kitu iliniudhi wakati Everett Nakuru ilifungwa. Ndio Mungu alinipa maono mbele kuna shida. Kuna watoto wamesoma. Watoto wamesoma sana.
Na pia walitamani kuwafata mpaka wafutilia mbali vitu za TikTok, vitu za nini. Nilikuwa nimeonyeshwa kitambo. Hiyo bado unajua hiyo, basi sasa watasumbua watoto sana. Vipawa watafanyia nini? Itabidi wawe wezi mchana tu. Sasa watafanyaje? Ikiwa watoto spirit imewaingia kusema piga mimi risasi beta nife, hata wanajali kweli? Tutapoteza maono ya mbele sana, na tutapoteza vijana ambao wana maono. Kwa hivyo nimeargue kwa president, kama utasikiza vizuri, ninayo mengi hata ya kushare nawe na kukuambia. Ninayo mengi ya kushare nawe na kukueleza. Mimi ni prophet, ninakaa Kawangware, nimekaa Kawangware, juzi nimekuwa Chwele, last week ile wiki nyingine nilikuwa Kisii, nimekuwa sehemu ya Vihiga Chango, na ninakaa kila mahali wiki moja. Nimekuwa kule Mombasa, nimekuwa Kawangware, nimekuwa Kibera, nimekuwa Huruma, nimekuwa Githurai, ninatembea hivyo, nimekuwa Mwingi, nimekuwa kule Machakos, Nunguni, nimekuwa pale Sultan Hamud, nimekuwa pale hivyo hivyo. Nimekuwa kule Bamburi Mombasa karibu mwezi mzima. Nimekuwa Mwingi mwezi, sio Mwingi, sehemu ya Mombasa kule Malindi, nimekuwa kule kuliko watu wenye hawajui Malindi natembea. Na nakutana na watu walio na mahitaji na hawana mtu wa kuwasaidia because hawana mtu wa kuwachunga. Biblia inasema Zaburi 49 mstari wa 8, fidia ya uhai ni gharama kubwa. Fidia ya uhai ni gharama kubwa, hakuna malipo yoyote yanaweza tosha ili kwamba aishi milele na asione uharibifu. Tuombe kwa sababu ya rais wetu na government yake. Nataka tuombe kwa sababu lile neno ambalo nimenena mpaka niliombee. Nisipoliombea hata likifika katika masikio ya mtu hata lichukua kwa la maana. Sauti ya Mungu inaniambia niliombee ili serikali wapate ufunuo jinsi ya kulea taifa bila kuwanyanyasa. Tuombe. Baba, katika jina kubwa lako la Yesu Kristo, nasimama mbele zako mwana wa Adamu kwa majira haya Jehova, nikisema asante kutupa nafasi. Tazama Baba wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, umesimama katika mlima Sayuni ukitazama nchi na taifa la Kenya. Tazama Baba yangu, nami nainua sauti yangu nikiwa hapa Kawangware Gatina checkpoint, nikisema Baba, lile neno umenipa Bwana, nipe mara ya pili, ambalo Bwana litaguza mfalme rais wa nchi hii na litaguza mfalme serikali ya taifa yetu tawala. Baba, ninaombea watoto wetu na ninaombea wakaji wote hapa Kenya. Ninaombea wale waliotoka nchi za nje wakiingia hapa Kenya. Ninaombea kila wote ambao Bwana wanashughulika na kazi hapa na pale. Yesu Simba wa Yuda, simama, leta hekima na maarifa na ujasiri katika viongozi wetu, tawala Masia. Baba, ukitenda mwana wa damu, tenda kwa sababu Roho Mtakatifu utadhihirisha. Baba, tunakataa kila wanaoenda kuconfuse taifa na kuconfuse rais wa Kenya. Tunakataa walio na mawazo ya kugandamiza taifa la Kenya. Tunakataa wale walio na nia ya kuhangaisha taifa la Kenya. Tunakataa hizo spirit mwana wa damu katika jina kubwa la Yesu Kristo. Baba, ninaombea wale wote ambao wanaosimamia ministries. Baba Jehova, ninawafungua wale ambao ni magavana akili zao. Baba, ninafungua wale muhimusia akili zao, ninafungua macho yao ya ndani, Wakaelewe vile wataongoza taifa, wakaelewe vile watalinda taifa. Baba, toa ufisadi ndani. Baba, toa roho za ufisadi. Baba, toa roho za tamaa. Yesu, leta roho ya amani katika taifa letu la Kenya, ili watoto wetu wapate ujira, ili taifa liwe na ujira. Leta hekima na maarifa kwa jina la Yesu Kristo. Tunafukuza kila yeyote aliye kinyume ndani mwa ofisi, anayekuwa kama fisi, anayetawala na kuangamiza taifa na watoto wa Kenya. Tunawaangamiza Redeemer, tunawafurusha kwa hivyo viketi katika jina la Yesu Kristo. Kila nyangumi zinazokaa kwa viketi, Jehova, kila ufisadi, roho zote tunakemea katika jina la Yesu. Baba, Redeemer El Shaddai, tunakataa kila roho za kujitajirisha bure ambazo zinatesa raia na wananchi wa Kenya. Tunazikemea mwana wa damu, zindoriko za mpindorosha Jehova, zikaondoke kwa viketi, ziwachie wengine nafasi ambazo Bwana wa Isaka Ibrahimu, ambazo hizo nafasi, leta watu walio na hekima, leta watu walio na maarifa, wakalie waokoe taifa la Kenya. Leta mainjinia walio na hekima, leta watu walio na maono, tupe viongozi walio na maono, badilisha akili zao. Yesu, watumikie taifa. Tuondole roho za ufisadi, tuondole roho za machafuko, tuondole roho za tamaa katika jina la Yesu Kristo. Baba, bariki taifa la Kenya, inua taifa la Kenya. Roho wa Bwana simama kwa mlima, angalia hapa Kenya. Roho wa Bwana simama kwa mlima, uokoe taifa la Kenya, okoa kizazi cha Kenya, okoa watoto wa Kenya. Baba, waliosoma wafungulie njia. Jehova, nitasema asante kwako Yesu Kristo. Tumeomba na kusema
Amen.
amen.